Sister, dada. Samahani kwa dada. Samahani. Dadangu vipi dadangu, mbona unanibania risk dada yangu? Wenzio wasichana warembo wote wakifika beach pale lazima wapige picha. Mimi nipige picha maarufu ku beach mwanangu. Vipi dadangu unanibania risk? Nipe risk hiyo na kupiga picha fresh. Kuna picha za fasta za 2000 fasta unatoka simu unaondoka na picha yako. Maana kuna picha nyingine za naenda kusafisha mwenyewe baadaye nini fresh, tunachana namba za simu.
Mbona mimi sio mpigaji wa picha? Hata mapozi yenyewe siyajui.
Acha mapozi. Mapozi nitakufundisha mimi. Yaani mimi mapozi nitakufundisha mimi kupiga picha. Utatokea vizuri na utameremeta fresh dadangu. Amini, amini mimi. Mimi watoto hapa bichi wananiambia mimi nipiga picha maarufu hapa yani. Yaani kile wanawake wote masisadu wote kama wewe kwa mrembo dadangu hivyo. Mtoto mrembo sema basi twende tuonyeshe mapozi. Twende pale. Twende kapige pale.
Basi sawa.
Twende pale. Piga picha moja uangalie kwanza mapozi yalivyo yani. Mimi nakufundisha mapozi, kaa hapa. Kaa hapa dadangu. Njoo. Kwa kitu mapozi ya kiprofessional uonekane ni mrembo kweli kweli. Umeona? Hapo kaa hivi. Chanua miguu hivi kidogo. Chanua miguu hivi. Afu mkono fanya kama unang'ata kama unamtega mtu hapo napiga hapo, subiri. Hapo hapo subiri. Subiri hapo. Hapo. Yes. Umeona? Umeona mtoto kutokea vizuri. Mtoto king'ata hatari, umeona? Check picha, umeona? Umeona? Unaona sister du. Umeona?
Location hapa sijaipenda.
Unapenda location yako? Basi unataka kama location yako tuanze tu. Wapi?
Tena nikupeleke.
Tuanze tu, no mimi piga picha na location nzuri kama mteja anataka tunaenda. Tuanze tu, mimi niko tayari. Location yako nzuri sana, nimependa hata mimi mwenyewe nimependa location yako balaa. Location yako amazing sana. Hata mwenyewe nimetokea kuilike. Sasa sikiliza. Hapa cha msingi ndio ungekaa hapo kwenye kigogo hapa kidogo picha zingetoka amazing.
Sawa, haina shida.
Hapo tuanze tu. Umeona eh? Hapo sasa mbona una mrembo eh? Hapo sifanyaje? Kaa hivi. Kaa hapo, shika kiuno, yani shika kiuno hivi. Hiyo picha itakuwa amazing kweli kweli, shika kiuno. Yes. Safi. Sasa nyingine hapo fanya kama unashika maziwa hivi unafanya uko juu hivi, unata hivi hapandisha hivi. Alafu angalia juu hivi kidogo mapozi. Hivi hivi subiri hivi. Kama una si hiyo tamu hatari hiyo dadangu picha hiyo. Ngoja. Ha! Ha! Ha!
Huwezi kunikimbia hata iweje. Sasa sikiliza, nataka nibadilishe maisha yako. Kama wewe ulivyonipenda na mimi nimekupenda hivyo hivyo. Mimi nimekupenda sana. Ninachokihitaji mimi vitu hivyo vitatu, masharti yangu. Sitaki unywe pombe, sitaki uvute sigara, na sitaki uwe na mwanamke mwingine yoyote zaidi ya kwangu mimi. Sijui umenielewa? Achana na kazi ya kupiga picha. Sawa? Pesa hizi nakupatia. Taanzia maisha. Nitakufanyia kila kitu kwa sababu nishakupenda. Nitakuja nyumbani kwako. Ulipo nipo.
Miela hii.
Hey. Bwana hiyo yote mihela.
Yote miela hii mwanangu.
Hey bwana we.
Yote miela hii. Miela hii mwanangu, miela yote hii.
Umeiba wapi bwana? Umeiba wapi hiyo kazi mwenyewe naiweza?
Niibe? Nione sura ya kuiba hii mwanangu hela.
Si hela mwanangu, hizi hela mimi kanipa mwanamke.
Ina maana sasa kwa Mario? Eh? Inaosha kwa Mario sasa hivi?
Oh no.
Kwa kazi yako kupiga picha?
Tena sasa hivi natafuta gari, natafuta na nyumba. Nikwambie. Kama kuna mtu ana gari niambie nikainunue.
Gari ipo.
Basi na shida wewe unganishe mtu nikanunue.
Kuna rafiki zangu hapo Manzese, hapo Mabibo, hapo Tandale.
Haina shida niunganishe.
Umepata gari ina neno.
Nataka gari kama milioni kama 10 hivi niunganishe nenda kununua.
Ah, kwa kazi yako huyo kupiga picha.
Nimekwambia ile hapa nishapewa na demu mimi Mario, wewe unasema mwenyewe.
Basi na mimi niunganishie na Mario.
Ah, ushaanza mambo yako, mambo ya ajabu ajabu.
Naona mambo safi sasa hivi.
Wow, baby. Vipi? Unaumwa? Hmm? Basi ukaelewa. Hmm?
Sasa nikwambie Maila, naomba mimi nawe tuachane tu.
Ndio bwana masele yako tuachane. Unajua kama unanitania bwana, unatania.
Niko serious, amaanisha naongea kwa msisitizo kabisa. Naomba mimi na wewe tuachane, tusijuane kuanzia leo.
Hoja muda mwingine unanifurahisha. Kivipi?
Naomba unione kama kaka yako.
Nikuone kama kakangu. Leo tunalala kitanda kimoja. Hmm?
Mimi sitaki kutafutie matatizo ndio maana.
Unataka nitafute mimi matatizo? Matatizo niache kupata tangu nyuma nipate sasa hivi matatizo. Na tunaachana vipi bila sababu? Hmm? Sija kukosea, hujanikosea. Tunaachana tu. Wanaoachana wamekoseana. Kwa nini tumekoseana? Kuna sehemu nimekukwaza?
Mimi sitaki tu upate matatizo ndio maana nakwambia eh.
Oh, matatizo eh? Sasa sikiza nikwambie. Yaani hapa ninavyoinua huu mguu naenda kuchukua nguo zangu. Nakuja kulala hapa hapa. Si na ile barua unapeleka nyumbani? Ya kazi gani ile? Sikiliza nikwambie. Leo geto tupo wote. Sio unaelewa?
Mimi sitaki upate matatizo.
Mimi nipate matatizo. Leo ndio naona mimi kupata matatizo, si ndio? Ndio matatizo nje nipate hapa hapa. Hmm? Niache kupata matatizo nyuma huko nilipotoka, tupotoka, nije nipate matatizo leo hii. Na tunaachana vipi bila sababu? Sasa nikwambiaje kwa taarifa yako sasa. Sio unaelewa? Naenda kuchukua mizigo yangu. Nakuja kulala hapa hapa. Sio naenda kuchukua mizigo yangu kwa usiku wa leo tuko wote.
Mimi sitaki kupate matatizo unajua Maila.
Nisiki na ile barua unapeleka kule nyumbani ya kazi gani? Ile barua ya kule nyumbani ya nini? Eh? Sina cha kuongea. Tena sikae nisipoteze muda. Naenda kuchukua nguo nalala hapa hapa leo geto tupo wote. Naenda kuchukua mizigo yangu. Kwa hiyo ujiandae. Nakuja kulala hapa hapa.
Furahi sana kwa jinsi ulivyoongea hapa, ulivyozungumza naye yule. Umenifurahisha sana. Nimefurahi. Nadhani ulijua jina langu. Naitwa Tara. Jini Tara ndio jina langu. Yote yalikuwa yanazungumzwa hapa nimeyasikia na mengine nimeyaona. Yeah. Usijali, nitakubadilishia maisha yako. Nitakupa nyumba, gari, kila kitu unachokihitaji. Na nishaenda kuongea na wazazi wangu.
Oh no.
Tetesi. Tetesi mpenzi wangu.
Yaani ndio maana ulikuwa unalalamika tuachane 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 tuachane. Kumbe umempata mara yako mpya, si ndio? Eh? Tetesi, sikutegemea kwa kweli. Si malaya huyu kabisa. Kweli mimi leo hii eti niache penzi langu hivi hivi, si ndio? Wewe dada, ukoje kama ni mpenzi wa mtu? Hey, azima hapa sikubali penzi langu itoke hivi hivi. Kwa kweli, yani nafunga mlango tujuane humu ndani mimi na wewe. Tetesi penzi wangu, unajua tumetoka wapi? Eh? Huyu ni mume wangu na siko tayari hapa, yani nakwambia kuachika wala sijui yani penzi langu nataka lirudi pale pale. Tetesi naomba, yani Tetesi penzi wangu. Na ile barua mpaka kule nyumbani. Sasa nakwambiaje? Sasa ngoja, siongei sana. Kwa taarifa yako nakufungia mlango hapa. Hamna kwenda kwetu tuoneshane mimi na wewe.
Sijali mpenzi wangu. Mtoto mdogo sana wa kwangu. Ngoja nikachukua ushauri wa baba na mama.
Naomba ushauri kwa mama na mama. Ushauri gani? Unapitia wapi kwanza? Na mlango hiyo ushafunga. Kwanza, yani umo umo ndani mimi na wewe. Yaani umo umo ndani na mlango nishafunga na funguo nishatupa huko. No.
Wewe unataka matatizo umeyataka mwenyewe, kwambia matatizo mwenyewe, matatizo ndo hayo sasa wewe umeyataka mwenyewe bila kwambia.
Nini hiyo? Asa kaenda wapi?
Mwenyewe pombe kwa msio pombe kwa achana mwenyewe unataka matatizo matatizo. Sio matatizo.
Tulia, tulia dada. Nimekuja sasa unionyeshe. Sijui kwa nataka kunionyesha nini hapa. Kuja sasa unionyeshe. Nataka kunionyesha mimi haya mimi hapa. Haya. Nimekuja sasa tuonyeshane. Sema sana nataka kunionyesha.
Mimi nilikuwa tu naongea tu kawaida.
Sasa sikiliza. Yule ni mpenzi wangu mimi na sio wa kwako.
Penzi wako.
Ushajua tayari siri yangu, ibaki kuwa ya kwako. Sitaki umwambie mtu mwingine yeyote. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Na nikijua umemwambia mtu mwingine yoyote, kitu naweza nikakufanya wewe hutaka kuamini.
Mimi siwezi kusema.
Cha kukusaidia nikutoe tu nje.
Natoa nje. Umefunga mlango.
Ole wako nisikie kitu chochote. Usiogope mpenzi wangu, siwezi kufanya kitu chochote. So nishaongea na wazazi sawa, na wamelipokea tu vizuri swala letu, hivyo nimekuja kufuata.
Lakini mbona ni mapema sana mno, lakini ni mapema mno sana.
Usijali, usijali bwana, kuna sherehe kule nakusubiria wewe. Twende.
Mwanangu, nimesahau ile tarehe ya ndoa. Nikumbushe kidogo ile tarehe ya ndoa yako. Ni lini hasa?
Yaani baba, sitaki kusikia habari ya harusi. Sitaki kusikia habari ya tetesi.
Sema. Hivi una akili sasa wewe? Eh? Ushaanza upumbavu wako, si ndio? Wewe una akili kweli wewe? Kimekutokea nini? Ushaanza ujinga wako, si ndio? Umeshaanza upumbavu wako eh? Kinachokusababisha mpaka wakati ya harusi ni nini?
Umeshajua tayari siri yangu, ibaki kuwa ya kwako. Sitaki umwambie mtu mwingine yeyote. Sijui umenielewa? Na nikijua umemwambia mtu mwingine yoyote, kitu naweza nikakufanya wewe hutaka kuamini.
Kufanya nini? Kufanya nini?
Hamna shida dadi.
Usiniambie kuna shida wakati unakataa hutaki kuolewa. Hapa kuna shida hapa katikati yake.
Hamna shida dadi. Hamna tatizo lolote. Mimi mbona niko sawa?
Mimi ninakujua. Tumekubaliana hapa mpaka barua inakuja hapa. Kijana wa watu maskini na Mungu huyu anajituma kupiga picha. Ameleta barua hapa ndani kuna shilingi 50,000. Alafu leo hiyo kuna kuniambia kwamba mimi sitaki kuolewa. Kweli? Inaingia akilini hiyo kweli? Eh?
Hapana baba, hamna kitu chochote.
Ama chochote?
Yeah, hamna shida. Mimi niko sawa tu, hamna shida.
Ah ah. Masako ambayo uko sawa, mimi sitaki.
Kweli dadi, hamna kitu.
Ah, unachokataa kwa sababu?
Hamna kitu. Yeah, relax tu.
Lakini ukumbuka mimi ni baba yako, sawa?
Ndio.
Unanifahamu? Mimi ndiyo baba yako. Unapaswa kuniambia chochote kile atakachokukabili. Afadhali nimekuja hapa.
Kuna nini?
Hebu ongea na mwanao kwanza, mimi nimeshachoka.
Kuna shida gani na babako mwanangu?
Hamna tatizo mama.
Hamna tatizo. Unaelewa kwamba siri ya mtoto unaijua mama? Shida yako yote naomba niambie mwanangu. Kuna tatizo gani hapa na babako?
Hamna tatizo.
Ah, mimi ndo mama yako mzazi. Mtoto anasema na mama yake. Siri ya mtoto anaijua mama. Lolote unaliona mimi ndo mama yako. Hakuna wa kumwambia mwingine zaidi ya kwangu mimi mwanangu. Hebu shida iko wapi?
Mama, sihitaji kusikia habari ya tetesi hapa. Sihitaji kusikia habari ya harusi.
Harusi imefika mwanangu. Mwezi hauko mbali wa 10. Sali zinatembezwa na shoga yako. Kila mja hapa mtaani anajua kwamba shughuli ishafika. Leo nataka tuzalilishe mwanangu. Tutie aibu. Kulikoni mwanangu, hebu niambie. Tetesi kafanya nini? Kakukosea nini kijana wa watu? Kijana mstaarabu, hana shida ule kijana. Mpiga picha maarufu anaeleweka hapa. Hana tatizo lolote mwanangu.
Mama, mama, mama. Nilishasema sitaki kusikia habari ya tetesi. Sitaki kusikia habari ya harusi. Sitaki.
Kwa sababu zipi? Niambie mama yako mwanangu.
Hamna shida yoyote, hamna tatizo lolote.
Umeamua. Unatuzalilisha mwanangu.
Mama, nishasema hamna shida yoyote.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Patikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment.
Hodi.
Karibu.
Hodi tena.
Shikamoo mama.
Mama vipi hali?
Salama kwema?
Kwema za hapa?
Dada, namshukuru Mungu mamangu.
Hamjambo.
Hatujambo.
Tetesi nimemkuta.
Tetesi hapana, hujamkuta kama Tetesi.
Ameamali?
Kama jana hapa.
Mbona ipanzia kwake?
Mimi hapa nimeletwa na dalali mama yangu. Dalali kanileta hapa akasema yeye anaondoka, niuzia kila kitu kipo ndani.
Hajakwambia nani wapi?
Hapana, hajaniambia mama yangu.
Na ipanzia pia?
Kauza kila kitu kipo, kauza kila kitu kipo ndani mama yangu.
Amepata matatizo gani?
Hiyo itakuwa siri nyingine, sifahamu mama yangu.
Haya, asante.
Haina shida mama, karibu tena.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, asante mama.
Haya, asante.
Haya, kwa heri.
Haya.
Haya, sawa.
Oya mwanangu.
Yeah.
Tarehe 10 mwezi wa 10 ujue dogo anaondoka maskani ujue. Ujue mwanangu.
Yule sister yako yule, sister yule.
Huyo huyo dogo anaolewa ujue.
Mbona nyama tu mwanangu, barida tu mbona?
Ambia washikaji kwa juu huko, ambia wa masela wote. Mimi siku ya sherehe nataka ulinzi pale maskani.
Hilo mwanangu limeisha mwanangu, hilo mbona mwanangu?
Baria, yaani sitaki ngendembo, sitaki chula yoyote ananengeneka pale.
Hilo limeisha mwanangu, tawala au Imeisha hiyo mwanangu.
Nataka utulivu baria. Ndio hivyo bwana. Fatuma Bonge.
Wewe niambie.
Kwema.
Kwema kaka, vipi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Niko poa.
Nasema za vijora sio mambo ya shughuli tena pambe.
Okay, au sio?
Haya, mimi naweza kutembeza zangu vijora.
Naona unatoka kwa rafiki yako.
Ndio nataka nyene natoka vijora.
Basi hamna noma baridi. Umeona mwanangu?
Nimeona mwanangu. Sister yako yule.
Oya babu vipi?
Kama kawaida.
Oya babu vipi wewe?
Vipi kuhusu nini babu?
Acha umuogopee mwenzio.
Muelewa huyu mzee wa kazi.
Mwanangu mbona simsomi mwanangu, anaongea nini huyo mwanangu?
Hapa hakuna ndoa.
Sikiliza mwanangu, usituletee uchawi ujue. Ujue hili swala limepangiliwa kitambo ujue, alafu wewe unataka kuleta mazegele mwanangu. Ujue tutakuharibia ujue.
Hakuna swala kama hilo.
Hakuna vipi babu? Wewe unamuelewa huyu mzee wa kazi huyu?
Mwanangu simsomi, shakwambia huyo mwanangu, mbona simuelewi?
Mimi nishakwambia ndoa hakuna. Rafiki yako sugar mami na miela.
Yaani nakwambia wewe pamoja na wewe bwege mwenzako Tetesi huyo, sawa?
Rafiki yangu Tetesi hana mpango wa kumuoa dada yako.
Ndio mimi nasema vipi? Yaani dadangu mimi ataolewa.
Haolewi, ana sugar mami.
Wewe si ndio ulileta barua pamoja na mshenga wewe. Sawa? Yaani wewe kamwambia huyo mpuuzi Tetesi, sijui anamwita Tetesi. Yaani atamuoa dada yangu. Mimi ndio kaunta wa huu mtaa, unanielewa vizuri? Yaani mtuletee mambo ya kishamba ujue.
Hapo hakuna ndoa. Hapo hakuna ndoa.
Oya baria.
Nakwambia hakuna ndoa.
Mwanangu, mbona unaharibu mipango ya watu mwanangu? Vipi mbona unazingua wewe?
Oya baria, unamuelewa wewe baba?
Vipi nini?
Mwanangu mbona simuelewi huyu, simsomi mwanangu.
Oya mwanangu sikiliza, oya mwanangu
Utanielewa tu. Kwani usinielewe?
Poa.
sikiliza. Oya wewe baria ujue anatuletea mazegere ujue wewe. Oya mwanangu.
Mwanangu mimi mbona simuelewi hapo mwanangu, anasemaje huyo?
Ana sugar mami hawezi kumuoa dada yako. Boy vipi?
Wewe sikiliza, usinichanganye wewe. Wewe labda wewe sio dada yangu mimi. Dada yangu mimi ataolewa.
Hawezi kuolewa, ana sugar mami na anampa miela.
Mara boy wewe.
Oya,
Mwanangu achia mwanangu. Wewe hebu achia mwanangu, wewe achia. Wewe mwanangu hebu achia. Hebu tulia achia mwanangu, hebu achia. Ugomvi wa nini mwanangu?
Nini?
Wewe.
Nini?
Ugomvi wa nini mwanangu?
Ujue
Nitakukatisha moto baria.
Mwanangu umekuja hapa nilikuta tuwapiga zetu mwanangu,
Moto unaujua wewe? Naenda
Nitakukatisha moto.
tunaongea nini mwanangu?
kukatisha moto.
Mimi mwenyewe kontawa
Mbona unazingua?
Mimi
kitambo kinoma hapa.
Wewe mwanangu, hebu nenda zako
kupita wewe vile vile.
Sikiliza baria, nitakupotea.
bwana. Wa mwanangu vipi mwanangu? Twende mwanangu, nenda nyumbani mwanangu.
Wewe sikiliza, sikiliza nikwambie.
Hakuna, wewe
Wewe mwanangu, wewe mwanangu,
Yaani wewe na Tetesi kamwambia wewe mjinga mwenzako, yaani
wewe. Wewe.
mwanangu.
nikimkamata ama zake ama zangu nakwambia kabisa yani.
Poa mwanangu wewe.
Wewe usiletee pigo za kishamba mimi wewe.
Oh, achana naye mwanangu, achana naye.
Mimi ndo maskani yangu hii. Umenisikia? Atuletea dharau wewe.
Mwanangu.
Yule vipi? Atuletea mambo ya dharau tena tumechili hapa.
Wewe mwanangu mbona unazingua kichizi mwanangu?
Angalia mpaka kitu kimeanguka, kitu chenyewe kipo wapi sasa?
Wewe mwanangu.
Wewe vipi wewe? Nakunywa madawa kwa sababu ya mapenzi?
Kwa mama kuchukua zodai kunikomoa, si ndio?
Eh, kwa hiyo unamwaza Tetesi au sio? Eh, acha kumwaza Tetesi.
Naomba uachane na mimi. Na usiniite shemeji kuanzia leo.
Poa, hakuna noma.
Ah. Wewe niache, mimi nimevurugwa hatari hapa.
Unatoka wapi?
Yaani niache. Nimevurugwa wakati nimekaa na mwanetu pale namuhoji naongea naye. Kila ninavyomuuliza hakuna aloniambia.
Sasa mbona unatoka bila kuniaga kwa nini?
Yaani samahani kwa kutokukuaga. Maana yale maelezo ya mtoto mimi sikuyaelewa vizuri.
Ndio.
Imebidi nitoke mpaka niende kwa Tetesi. Nafika kwa Tetesi naambiwa Tetesi kahama. Nimerudi nachanganyikiwa. Nikiangalia harusi iko hapo ishafika, iko karibuni.
Ndio.
Tunatafuta aibu, mtoto anatuzalilisha. Nikiangalia mtaa wote tutatafuta sura yetu tutaziweka wapi? Na sisi hapa mtaani maarufu tunajulikana. Sare nimetembeza kila sehemu. Mpaka tarehe action party mimi nishaambia watu wote.
Ndio.
Nitaweka harusi wapi? Na nikiangalia na mtaa jinsi ulivyo, kama unavyojua mtaa, mambo ya mtaani kwetu hapa.
Ni kweli unachozungumza, ana mtaa mkubwa na sisi hapa tuko maarufu sana.
Mtaa sio mkubwa. Tushakuwa maarufu.
Umeona?
Na
Na kama unavyozungumza kwamba hii harusi tayari imeshafika na ushaisambaza kwa majirani, mbali na majirani.
ishafika kila sehemu. Sare ishatembeza kote.
Sasa usiumie kichwa na wala tusiumie kichwa.
Ndio.
Si unanifahamu vizuri eh?
Ndio.
Kuna mtaalamu mmoja huyu mwana yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo. Sasa kweli hata kama ni aibu, na sisi pia lazima ile jambo nalo tulivalie njuga.
Ndio.
Sasa mimi nataka kushauri kitu kimoja pia.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri, anaitwa Fizo.
Yuko wapi?
Huyu yuko Mbagala. Huyu mwana yuko hayupo.
Hayupo.
Twende huko tukafanya ile jambo. Uanze Mwenyezi Mungu akatujalia huyu mtoto huyu akajirudi akaa vizuri. Si unanielewa vizuri? Sawa. Sasa kuwa makini na mwanao sasa.
Twende.
Ehe. Twende tukaliangalie swala.
Tukaliangalie.
Kwa sababu tukisema tukae hivi hivi tutaonekana wote tuna akili.
Aibu. Utazalilika mwanangu.
Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa basi kuwa kimya ili mwanao asijue chochote sisi tunafanya nini.
Haina shida.
Sawa.
Haina shida.
Ah, mimi acha nitoke basi.
Haya. Maana tushakuwa tayari aibu sasa hivi tafadhali.
Wala usikonde zaisha tu.
Haya.
Au ndugu wangu nilikuwa nakuja kwenu hivyo, bahati nzuri nimekuta hapa. Vipi mama yupo? Uko poa? Lakini mbona uko hivyo umepooza? Nina kijora pambe shoga yangu nimekuja nacho. Mbona kwanza umepooza? Unaona kijora shoga yangu, kiangalia kwanza kijora kwa pambe. Uko poa? Umekiona kijora kwanza shoga yangu? Pambe kitu kari yako hiki umekiona? Shoga yangu shughuli za kwa tamu, umekiona? Umekielewa kijora? Kwanza kiangalia kijora, kiangalia hivyo kitamu. Umekiona? Mapana 60. Umekiona? Sikia sana pambe. Umekiona kijora kwanza shoga yangu? Pambe kitu kari yako hiki umekiona? Shoga yangu shughuli za kwa tamu, umekiona? Umekielewa kijora? Kwanza kiangalia kijora, kiangalia hivyo kitamu. Umekiona? Udugu, tazama kijora. Umekiona? Mapana 60. Umekiona? Hapa nishatoka kwa Fatuma, shapelekea sasa na mchongo shaanza kumtolea. Umekiona kijora shoga yangu pambe hatari. Hiki shoga akijawahi kufuliwa, umekiona? Kijora akijawahi kufuliwa hiki shoga yangu. Kwa hiyo hapa tu ndakuona kwa mama yako nye anipe mipango ya shughuli hapa. Shenyewe shoga yangu. Lakini mbona kama sikuelewi, mbona kama leo umepoza sana vipi? Eh? Nakuonesha shoga yangu kijora ukisifii vipi? Eh? Unanikatisha mudu. Niambie kwanza kuna nini? Au kijora hujakipenda? Sasa sio shoga yangu nikwambie. Mimi ndo Fatuma Boga. Na sisi unanielewa show zangu, sio mbovu ndugu wangu. Kwa hiyo hapo shoga yangu nachotaka kukwambia, naenda kwa pambe zangu nikazifuata nipelekee kijora. Lakini kijora shoga sijakielewa. Kijora hajakielewa. Haya mambo kwa kupoza mistari. Kupoza tu hapa leo. Siku ya shoga yangu nataka uwe pambe. Umesikia shoga yangu ndo hivyo. Hapa nitoka hapa naenda kwa Fatuma. Hapa nilikuwa naenda kwa lakini basi nimekuta. Kwa Fatuma kupata kijora shoga yangu. Wewe vipi? Mambo shida chena kivipi? Wakati nimeshatembeza sare. Sinchanganye kabisa. Sasa mbona unaondoka? Mbona sikuelewi? Sasa unaondoka sijaamini chochote, unaenda huko na
Shoga yangu nakwambia siku nyingine.
Umeninunulia mimi jamani Jini Tara.
Ndio maana nikakwambia nataka nikupe maisha.
Nyumba yote ile imiliki mimi.
Hii ni mali yako.
Asante sana Jini Tara, asante sana.
Hapana, usinipigie magoti.
Ha.
Kote huku ni kwako.
Yote hii. Yaani asante Jini Tara.
Umeona sehemu ya parking hapo
Sikutarajia kama nitamiliki ghorofa kama hili mimi.
Hivi ni vitu vidogo sana kwangu. Niko na ahadi za ukweli.
Ha.
Usijali, nakupenda, ndio maana nakufanyia vitu vyote.
Mungu wangu. Ah. Jini Tara, nitakuheshimu sana Jini Tara.
Tuingie ndani nikakuonyesha mazingira mengine.
Nakushukuru sana hata Jini Tara. Nitakuheshimu mpenzi wangu Jini Tara.
Acha kunishukuru sana, tuingie ndani nikakuonyesha mazingira.
Ndani. Aya. Ah. Jamani,
Umeona?
Isi nyumba yako ni nzuri Jini Tara. Vio.
Mbona ni kawaida tu.
Ah. Ese.
Hizi ni ahadi zangu, nilikuahidi na utaenjoy.
Yaani sijawahi kutarajia katika maisha yangu nitakaa juu ya ghorofa afu magari nitaangalia kwa chini hivi. Ah!
Ndio leo sasa.
Haki ya Mungu nimepapenda mpenzi wangu.
Dalali ndugu yangu, mimi leo nakuta hapa, ndugu yangu leo nipangia yule. Ule unipangishia anaonekana ni wanted. Kwa sababu gani? Anakuja hapa ndugu yangu kibao anakuja kumuulizia hapa. Vipi shida nini lakini ndugu yangu?
Eh bwana, sikiza ndugu yangu. Yule Tetesi namjua mimi, yule sio wanted, sio mwizi.
Ndio.
Yule bwana mimi alinitafuta akaniambia nimpangishie kichumba na nikuuzie vitu vyote. Sasa unavyoniambia wanted, mimi boss sikuelewi ndugu yangu.
Kwa sababu unajua ndugu yangu kwa sababu gani? Wanakuja kumtafuta watu wengi sana hapa. Jana tukaja mama mmoja, mama kibibi kaja kumuulizia hapa kwamba Tetesi sijui nini, kama Tetesi mimi hapa nimeuziwa na dalali. Kila mtu ameulizia ndani hapa. Anza kuniulizia Tetesi ndo nani? Ndugu yangu, yakitokea matatizo yote nakufuata wewe. Mimi nakujua wewe.
Eh bwana, wewe ondoa shaka. Lolote litakalotokea nitafute mimi. Yule watetesi sio mwizi, yule nimpigia picha kama nilivyokuambia hapo awali. Mimi alinitafuta akaniambia niuzie hivi vitu na nimpangishie kichumba. Ndio maana ya kukuuzia hivi vitu vyote. Umeelewa eh? Lolote litakalotokea wewe mimi nitafute mimi.
Sio nikutafuta, mna maneno mengi, mna maneno mengi madai, mna maneno mengi kibao nyie. Na wajuaga vizuri nyie. Ishatokea mambo mengi yashatokea. Sasa ndugu yangu nakuomba, kama jamani wanted au ni mtu mbaya, mimi nitakushika wewe.
Ngoja nikampangishe chumba kingine huko.
Dalali, nakutegemea ndugu yangu, dalali.
Ah, wewe ondoa shaka kuhusu hilo. Ondoa wewe, ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa, haina shida.
Litakalotokea lolote wewe nitafute. Twende bwana ndugu yangu.
Ikitokea yote ni mbaya nakufuata wewe.
Ah, sawa, ondoa shaka utanitafuta bwana.
Haina shida ndugu yangu.
Haya bwana. Haya.
Usishangae sana Tetesi, nilikuahidi nitakupa maisha mazuri, nitakupa gari, nitakupa nyumba. Umeona ahadi zangu zilivyokuwa za kweli? Ahadi zangu haziwagi za uongo, zinakuwaga za kweli. Sisi majini waga tukimpendaga binadamu, huwaga tunapenda kumfanyia kila kitu cha kidunia ambavyo ni vizuri. Kule chini kuna wanawake wengi sana wanaopita na anapenda sana kumfuatilia mwanaume kama wewe nilivyokupa haya maisha mazuri. Ila tambua, popote ulipo nipo. Naitwa Jini Tara, yaani kaa ukielewa, hili ni penzi la Jini Tara. Hakuna mwingine yeyote anayeweza miliki penzi hili.
Yaani kwa haya mambo ulionipa haya jamani, mambo haya. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Jini Tara.
Jini Tara.
Haya ni mambo madogo, makubwa yaja.
Kwa haya maisha ulionipa, sijawahi kufikiria kama nitakuja kukaa kwa ghorofa namna hii na angalia chini magari yanapita. Yaani magari chini yanapita afu mimi niko juu ya ghorofa. Yaani sijawahi kufikiria maisha haya kweli, sijawahi kufikiria maisha haya kabisa yani. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa maisha ulionipa mpenzi wangu.
Chukua kinywaji unywe.
Haya, haya. Asante. Hii ni nini?
Iko ni kinywaji cha ujinini. Twende ndani nikakupe mambo.
Ndani?
Twende ndani.
Ngoja nikwambie kitu mpenzi wangu kabla hatujaingia ndani. Tunaingia ndani, subiri nikwambie kitu. Yaani, hey, hichi kitu ninachokuambia wewe utashangaa.
Kitu chochote ambacho nataka kuongea mimi nishakijua. Lakini ongea.
Hata marafiki zangu wakileta hapa, watu ni tajiri yani.
Tangu hapo wewe ni tajiri na utajiri umeupata ujinini.
Mimi najua kwamba wewe nani ni wewe ni jini, lakini mimi nakufichia siri kutokana na maisha ulionipa na yapenda. Siwezi kuambia watu wengine wote kama wewe ni jini. Ulivyonipeleka kwa baba na mama kwenda kuona kule.
Wamenipenda kweli kweli yani.
Na wazazi wangu wanavyokupenda sana.
Oh no.
Yaani ukinifuatisha mimi vile ninavyotaka, naahidi nitakufanyia mambo mazuri.
Eti samahani mpenzi wangu, nataka nikuulize swali moja. Hivi ndoa itafanyika huko kwetu au kule kwenu?
Ehe, na nahitaji hapa tunavyoishi watu wanaone tu kama mtu wa kawaida. Yaani sitaki wajue mimi ni nani. Na ndoa yetu itafanyika ujinini. Napenda kila Ijumaa huwa unavaa nguo nyeupe.
Nguo nyeupe?
Ni sunna.
Ndio maana kule kwenu unapenda kuvaa nguo nyeupe tu.
Sasa muda maswali ushaisha, twende chumbani.
Baba, shikamoo.
Ala baba.
Oh no.
Shikamoo mama. Sijambo, shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Tetesi.
Ndio baba.
Hivi haya mambo unayoyafanya uko sahihi kweli?
Mboga ni sababu yangu.
Wewe umeenda kwa Mzee Zomboko kwenda kutoa barua kwa yule mtoto wake binti yake. Leo unataka kunigombanisha mimi na Mzee Zomboko. Unataka nini kwangu? Au wewe unataka kunitia aibu mimi na Mzee Zomboko? Unafahamu wazi kwamba Mzee Zomboko na mimi ni marafiki. Leo wewe wakumwacha yule binti.
Baba, hilo swala mimi na wewe tutakuja kuzungumza siku nyingine babangu. Samahani, tutakuja kuzungumza siku nyingine mimi na wewe.
Uzungumze nini na mimi wakati wewe ndio uliochokoza maneno haya? Mimi na Mzee Zomboko tunafahamiana, na ukitambua kabisa heshima jinsi tunavyoheshimiana na Mzee Zomboko, si wa kunitendea ujinga huu. Ninachoweza kukwambia kuanzia sasa, yule binti utaoa tu.
Ndio, lakini bosi nimekwambia mama, ipo siku mimi mtoto wenu nitakuja kuzungumza, tutakuja kule
Utolewe nini? Utolewe nini? Wewe mtoto mbona usikii? Eh? Sisi barua tushatoa. Tarehe 10 ya mwezi wa 10 ndoa. Wewe unahangaika tu na maji mama. Mimi nitaweka wapi uso wangu? Mama Amaila mimi nitamwambia nini? Huyo mzee Zomboko mimi nitamwangalia vipi? Unamtia aibu baba yako wewe mtoto.
Mama, nini ipo siku
Mama nini? Achana na maji mama mwanangu.
Tetesi, mimi ni baba yako mdogo.
Mama, kuna vitu baadaye nitawaambieni mimi hapo mtoto wenu. Naomba mniruhusu hivyo. Baadaye nitawaambieni hicho kitu kinachonikwaza.
Ni vitu gani zaidi ya hilo kwenda kuoa tu kwa Mzee Zomboko?
Tatizo mwanangu Tetesi wewe. Makundi yanakuharibu. Mimi mama Amaila ni shoga yangu. Uso wangu nitauweka wapi? Haya, huyu mzee baba watu unamtia aibu.
Tena kantia aibu vibaya mno.
Uso wake atauweka wapi?
Tunataka tuzungumze nini juu ya hili?
Baba, mimi nini sitaki kukuambia, lakini nakwambia ipo siku maalum nitakwambia babangu. Ipo siku tu nitakwambia.
Wewe una maamuzi tofauti juu ya haya?
Ndio maana nashindwa babangu kusema.
Kigugumizi cha nini? Hiyo siku siku gani? Tarehe 10 mwezi wa 10 ni harusi. Haya, sisi tumeshagawa kadi. Mchango wako tutarudisha vipi?
Baba.
Sikiliza. Mimi unanijua si?
Ndio baba, ndio.
Baba yako wakati anafariki ulikuwa mtoto mdogo mno na mimi ndo nimekulea.
Ndio baba.
Sasa kama huwezi kunisikiliza mimi, haya.
Baba usifanye hivyo bwana.
Sasa utaweza kunisikiliza.
Piga huyo.
Usinipe radhi, usinipe radhi baba.
Tabia gani hiyo? Natudhalilisha.
Oh no.
Basi labda unataka nizungumze. Mwanangu, mimi sina cha kuzungumza zaidi ya hichi.
Anayoitaka nitafuta.
Sio radhi baba.
Shikamoo. Baba shikamoo.
Marahaba, jambo.
Baba, kuna shida gani?
Huyu ndo alituelekeza kwako. Kwa makubaliano yenu mliokubaliana. Leo anatuambia hataki tena kuoa kwa Mzee Zomboko. Unategemea ni nini?
Sasa baba, haina haja yote kufanya yote kumpa radhi, atakuwa chizi, mwisho wa siku anakuja kuadhirika, atawapa aibu nyinyi. Mimi na
Bora awe chizi au kote makoko. Mtoto gani anatutia aibu? Eh?
hapana mama.
Ndoa ishapangwa mwanangu. Eh? Tarehe 10 mwezi wa 10 tuje kwenu tukuoe. Sasa leo hii anabaki na maji mama.
Nisikize mama. Sikize baba.
Sikiliza.
Mimi na Tetesi tushakubaliana na tunapendana sana. In short tu hivyo.
Ni watoto vipi? Mbona mnatuchanganya? Mzee Zomboko babako kaja hapa, kaniambia matatizo yenu juu ya mambo yenu.
Usifanye hivyo baba, sisi yani yote haya tumekubaliana mimi na Tetesi. Hivyo haina haja kukaa kufikiria kuna nini vitu vingi. Ndio hivyo babangu.
Haya, nendeni vijana.
Ah, sisi tunaenda.
Sisi tunajua jinsi ya kuzungumza.
Tuondoke mpenzi wangu.
Bora iwe hivyo mwanangu.
Unafuata nini sasa? Wewe nishakwambia mimi na mpenzi wangu, na unamjua kabisa mpenzi wangu ni nani, ni jini. Alafu unakuja unafuata unakuja kwa wazazi wangu ili weje, ili tuonekane ili weje. Usitafutie matatizo unajua Maila. Nishakwambia sitaki kuwa na wewe. Usinielewi? Unakuja pale ili weje sasa? Alafu mambo yako wewe unitafutie matatizo wewe.
Sikiza Tetesi. Mimi nimekuja tu hapa kwa wazazi wako ili wasikupe lazi. Kusaidia wewe wasikupe lazi.
Maila. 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 Ah. Tara.
Nimesikia wakati unamwita Maila.
Hapana Tara, nilikuwa nataka nikuitie sasa majina mimi na Samali.
Ulikuwa na Maila leo?
Leo hii Maila. Hapana Maila mimi sitakuwa naye Maila.
Nimesikia yote wakati unazungumza wewe na babako.
Ah, umesikia?
Unataka nifanye nini babako?
Tara mpenzi wangu hapana. Usimfanye kitu chochote babangu, usimfanye kitu chochote babangu. Please Tara, usimfanye chochote babangu.
Babako anachokitafuta atakipata.
Sasa hizi bi mkubwa bwana.
Salama kwema.
Wewe mashikamo.
Marahaba za nyumbani.
Ah, salama bwana.
Niambie.
Ah, safi.
Wewe sio la nani rafiki ya kitetesi wewe?
Eh, ndo mimi.
Si ndio ulikuja na yule dalali wa tetesi kuja kuleta barua hapa? Mbona tetesi haonekani?
Tetesi sijui mimi aliko. Ila mwambie mwanao Snepa kitoto alichofanyia nitamkomesha.
Mwambie rafiki yako tetesi, mwanangu ataolewa tu tena, mwambie kabisa utetesi mwenda azimu mwenzio. Mimi mtu wa Tanga kwa taarifa yenu mtaa huu. Na wewe Swaiba mama Mwajuma wewe, mimi kwa taarifa yako ulichonifanyia mimi mwanangu ataolewa. Siwezi kukodisha ukumbi mimi hapa, niingie gharama, alafu harusi isiwepo. Haiwezekani kwa taarifa yenu mwanangu ataolewa, mimi nimetoka Tanga. Mimi kwa taarifa yenu mimi Mtanga moja. Sitaki mambo ya masiara. Yaani mimi nitoe kila kitu afu gharama ndani ya mwanangu asiolewe.
Kwani imekuwa vipi?
Sio kweli kwa taarifa yako. Ni au yani mwanangu kila nikipanga shughuli mwanangu kuolewa aolewe, nimekodisha ukumbi, shughuli yote nashinda, niache baba Nela, nimechoka, nimechoka.
Imekuwa wewe Mama Maila. Mama Maila. Nisikilize basi.
Niache liwalo na liwe. Tutapelekana tu, mimi mtu wa Tanga sielewi.
Imekuwaje?
Niache niongee. Baba Nela niache niongee na hasira, niache niongee niache nimechoka.
Ah, nenda ndani basi, nenda ndani.
Mwajuma nifanye harusi ya mwanangu.
Wewe Mama Maila. Mama Maila.
Niambie bana.
Nenda ndani. Jambo dogo nataka kulikuza liwe kubwa. Kwa nini lakini?